Asante sana mheshimiwa. Mimi nitakuwa kwa ufupi sana, na ni kweli umesema mimi ndio mzee niko hapa kwa ajili najua ni wachache sana ambao wako hapa waliomuona Mbiyu, mzee Mbiyu Koinange akiwa waziri wa elimu, akiwa katika huu uwanja kama amekuja kuongea mambo ya elimu katika Butere. Ukiuliza wale walikuwa hapa wengi wameondoka, na hata hamjui ni nani mjumbe gani alikuwa wakati huo. Na mimi ndio niko na historia fupi ya hapa, na sitaki kwenda huko sana. Siku ingine mheshimiwa atatengeneza mkutano mkubwa ya sisi kuwa tunajuliana maneno ya zamani na ya sasa na kule tunakoenda. Mimi furaha yangu ni ya kwamba vile huyu kijana Omondi kutoka huko Suba amesema ya kwamba amefika hapa akapata tukio kitu kimoja. Na hiyo Karoli ndio kazi huwa mimi nafanya katika eneo hili la Magharibi, kuhakikisha ya kwamba sisi kama jamii tuko pamoja. Na mimi nataka kumshukuru Archbishop. Unajua Archbishop, ukianza kuhubiri nilikuwa nafikiria unahubiri juu yangu. Saa ingine mkienda kanisani unasikia mhubiri anahubiri, usione kama anahubiri juu yako. Naongea mambo ya wachawi. Ukiwa mchawi wewe unajijua tu mwenyewe, huyu ni nani ameambia huyu mhubiri mambo yangu yote. Mimi nataka kuhakikishia kweli uchaguzi uliopita wa mwaka ule ambao tulioufanya mwezi wa Disemba, sisi ndio tulikuwa Goliath. Because sisi ndio tulikuwa na president, sisi tulikuwa na bunduki, sisi tulikuwa na kila kitu, tulikuwa na treasury, tulikuwa na pesa, tulikuwa na kila kitu, tulikuwa na watu wanaojua kuongea, na hata tukajiita Azimio. Ha? Na vile tulivyopigwa hata tukaulizana hii maneno imetoka namna gani? Kumbe ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Mungu akishashika mtu yake mkono amemshika. Mimi nataka kushukuru Wycliffe Musalia Mudavadi, nataka kumshukuru sana. Nataka kumshukuru Wycliffe Ambetsa Oparanya, wote ni Wycliffe sana sana. Nataka kushukuru magavana wetu Lusaka ambao wako hapa pamoja na gavana wetu Barasa. Nataka kuwashukuru wote. Nataka kushukuru senator wetu Bwana Khalwale, Daktari Khalwale. Nataka kumshukuru women rep wetu ambaye yuko hapa na wabunge wetu wote wakiwamo Mkatoliki mwenzangu Malulu Injendi kwa kuwa nasi hapa pamoja na Mheshimiwa Shinali na vijana, kijana yangu ya Mwale Maungu, hao wote ni vijana wangu, na hiyo kijana ya Matungu pia, wote kwa kufika hapa mkiwa pamoja na bwana Wangwe. Wote wajumbe wa hapa ni vijana wa mbio na mko pamoja na mnafanya kazi pamoja. Kitu nataka kuambia rais, sisi tutamsaidia, lakini ile vita yeye iko nayo ni kubwa. Vita ya kwanza, atusaidie kubadilisha katiba ya Kenya. Kwa ajili katiba ya Kenya, rais anataka kutuletea mradi wowote, watu wamekimbia kotini, wanasimamisha. Na ni serikali ya national project. Mtu akikuua saa hii anaenda kotini, anapatiwa bond, anakuja anapita kwa matanga, anasema wanasema mimi ndio nimeua huyu. Lazima tutamsaidia na atusaidie kwa mambo mengi. Turudi kwa katiba yetu ya sasa, tuangalie vipengele hivyo. Kuna vingine ambavyo vitakuwa vinamshika mkono mpaka miaka 5 ikwishe kabla atatujengea kitu chochote. Nataka kumalizia nikisema ya kwamba kuhakikishia rais ya kwamba hapa Western sasa sisi zote tuko ndani ya serikali, na mtu akiwa nje we will arrest him. Yes, akiwa ni mmoja we will arrest him. Mimi nilisema Mtu akiwa anakaa katika Security Council ya serikali ambayo inaangalia mambo ya usalama wa nchi na anatoka nje anaongea mambo ya ndani kule, must be arrested. Unasikia hiyo? Because si mimi ni kiongozi wa wafanyikazi. Tabu ikitoka nchi hii ni wamama, watoto na wafanyikazi ndio huumia zaidi. And we must have laws to protect them. And we will assist you. Na hapa usiwe na wasiwasi yeyote, ukiwa na wao Wycliffe wawili kule Bungoma, ukiwa na Moses Wetangula, sisi umefanya kazi yetu kuwa rahisi, wazee wa pande hii ya Western Kenya. Mengi tutakwambia na mengine yale tunaweza hata kabla hujafika, wale watu wengine wa hivi hivi, sisi wenyewe will be able to handle them. Na nyinyi pia msikie, msiseme mletewe maendeleo, mletewe hii, ikifika mwisho tena mnaambia Seka, bwana, sisi tunataka kupanga laini, sisi tunataka kupanga laini, na amekuletea hospitali. Washenzi sana nyinyi. Nasikia hiyo? Asanteni sana kwa kunisikiza. Na mimi nataka kuhakikishia na ninarudia hii, wajumbe wetu wako pamoja, sisi sote tuko pamoja nyuma ya rais and we will help him. Tuna uwezo, tuna nia na tuna sababu, na mtu asicheze. Nasikia tukisema tuko kwa serikali, tuko kwa serikali, na tukiwa na wakina Wycliffe hao wawili we can arrest. Alafu tunapelekea mtu polisi anaweka ndani. Mungu awasaidie.
We Molere kwa bore shenzi sana. Alisahau kusema kwamba tulikuwa tunasema ama alikuwa anasema tukate miti, lakini rais anasema tupande nini? Kila mtu apande nini? Mheshimiwa Rais, kuna MCAs wengi hapa kutoka katika County Assembly ya Kakamega. Kwa ruhusa yako tu wasimame. MCAs wale wako hapa can wave to the president. Wako hapa wengi mheshimiwa. Nyinyi wacheni maneno. Kabla sijamleta seneta wetu hapa, Mheshimiwa Rais, kwa hisani yako naomba tu tusaidie jambo moja. Kuna challenge moja katika eneo hili la Western na sijui kama inashika Kenya mzima. Watoto wengi ambao wamefika miaka 18 wanatakikana wachukue ID cards, na many of them wanachukulia kwa shule. Wizara ya Interior iliweka charge kidogo kwa watoto ambao ni teenagers ndio wapate kitambulisho, analipishwa shilingi 300. Ningeomba Mheshimiwa Rais ya kwamba kama kuna njia wale ambao ni teenagers ambao bado wako shule wapewe kitambulisho bure bila kulipishwa chochote. Wale ambao wamepitisha miaka na wamepoteza au walipe. Lakini watoto wengi, Mheshimiwa Rais, wengine hawana wazazi, wengine hawana mapato. Tunaweza kuwa tuna create a problem hapo mbele ya kwamba tutakuwa na watu wengi ambao hawana vitambulisho na hiyo itawasumbua katika maisha ambayo inajaa. Nichukue nafasi hii nimkaribie seneta wetu Boniface Khalwale.